Haleluya. Watu wa Mungu, unasikiliza kutoka kwa mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu mwenye nguvu ajibuye kwa upanga ukatao kuwili, the ministry of powerful and responding God. Na leo ningependa kuzungumza nanyi neno ambalo Roho Mtakatifu amependa nizungumze nanyi katika kipindi hiki cha Kwaresma, katika kipindi cha kukumbuka mateso na mfungo wa siku 40 wa Bwana Yesu. Basi Roho Mtakatifu ametuletea neno kutoka kitabu cha Mathayo, mstari wa 17, amini mlango, amini ile sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 14, nami nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yaani yule pepo. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Sasa sikiliza maneno ambayo nataka kusisitiza hapa katika ule mstari wa 21, nasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nirudie tena, nasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, katika kipindi hiki tunachokumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na kufunga kwake kwa siku 40, ningependa na Roho Mtakatifu ameona vema kwamba tukumbushane habari ya kusali na kufunga. Kusali na kufunga. Pengine unatoka kwenye kanisa ambalo halihimizi, halisisitizi kufunga, halihimizi kusali. Imekuwa tu ni utaratibu wa kufuata utaratibu ule wa ibada, yani liturgia au liturgy. Kwa hiyo kama upo kwenye aina hiyo ya mafundisho, basi jitahidi kusikiliza vizuri ninachokisema hapa. Kufunga na kuomba ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu sana kwa kupatikana kwa mahitaji yako yale unayomuomba Mungu. Kwa sababu gani? Tunaona hapa wanafunzi wameshindwa kumtoa pepo, kumtoa pepo. Sasa huyu mtu akaenda kwa Yesu akapiga magoti, Yesu, nimeenda nimempelekea wanafunzi nimepeleka kwa wanafunzi wako mgonjwa wangu, lakini wameshindwa kumtoa pepo. Yesu akakasirika akasema, kwa nini mmeshindwa? Basi akamtoa yule pepo. Wanafunzi wakamuuliza, mbona sisi tumeshindwa? Akasema, kwa sababu ya imani yenu iliyo haba. Lakini akaongeza kitu cha msingi sana Bwana Yesu. Bwana Yesu akasema, yako mambo mengine hayawezekani. Yako mambo mengine hayawezekani ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo inawezekana unataka kupata maisha bora, inawezekana unataka kuponywa ugonjwa wako au kumponya mtu ugonjwa kwa kupitia sala, lakini pengine unaona mambo haya hayatokei. Lakini kumbuka, Kristo anasisitiza jambo moja, anasema kuna mambo mengine hayawezekani ila kwa kusali na kufunga. Sasa ni jambo la kusikitisha kwamba makanisa mengi hayahimizi kusali na kufunga Sana, japo tu jambo hili linatakiwa lifanyike mara nyingi katika mwaka, lakini angalau basi hata katika kile kipindi tunachokumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, basi tutarajie mafundisho haya kuimarika, kwamba watu wafunge, watu wafunge, watu wasali. Lakini unakuta watu hawafanyi haya, lakini wanataka miujiza yao iwatokee, wanataka magonjwa yao yaishe. Sasa kama unataka ugonjwa wako upone, kama unataka shida ulionayo iondoke maishani mwako, kama unataka breakthrough kwenye maisha yako, kama unataka kupata maisha bora, hakuna kitu rahisi. Bwana Yesu anasema hapa kwamba yako mambo mengine hayawezekani ila kwa kusali na kufunga. Bila shaka hata yeye ule ushindi wa pale msalabani, kule kumudu kwake kukichukua kile kikombe cha mateso, ilibidi apitie katika kusali na kufunga kwanza, na ndio ndipo akapata ushindi na hatimaye kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa kuwahimiza, fungeni, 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 msali na kusali na kusali. Katika kipindi hiki ninazungumza sasa, huu mwaka wa 2018, ninahimiza kwako kwamba katika kipindi hiki tuko mwezi huu wa tatu, katika kipindi cha kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kama kanisa lako halihimizi kusali na kufunga sana katika kipindi hiki, hebu basi chukua utaratibu binafsi. Maana mafundisho mengine, makanisa mengine yana mafundisho manyonge, mafundisho dhaifu, mafundisho yasiyoimarisha watu. Kwa hiyo sikiliza watumishi wengine na sikiliza neno hili na ujichukulie mwenyewe hatua ya kusali na kufunga ili kwamba upate yale unayoyahitaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ningependa kumpongeza mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wana utaratibu wa kusali na kufunga, Askofu JOSEPHAT GWAJIMA. Askofu huyu mara kwa mara nimesikia akiweka utaratibu wake mwenyewe, lakini pia na kwa kanisa lake, kanisa la Ufufuo na Uzima. Kunakuwa na utaratibu ambapo kunakuwa na kipindi cha mfungo, na hata vyombo vya habari vinapompigia simu, kuna wakati mwingine utasikia yuko kwenye kipindi cha mfungo, ambapo pia watu wa Mungu wengine kutoka kanisa lake hualikwa kufika mahala na kufunga. Sasa kama mambo makubwa yatatokea, wagonjwa wakaponywa katika namna hii, watu wakapata ustawi, kanisa likakua, magonjwa yakaponywa, watu wakapata uchumi bora, ni kwa sababu ya kusali na kufunga. Kwa hiyo usishangae kuona watu wengine wanafanya mambo makubwa, ukafikiri ni rahisi. Si rahisi kama unavyodhani, kwa sababu mambo mengine Kristo Bwana Yesu anasema hayawezekani ila kwa kusali na kufunga. Makanisa yanapaswa yaweke kipindi. Kwa mfano kama katika kipindi hiki ambacho ni cha Kwaresma, kipindi cha kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni vizuri kwamba kunakuwa na utaratibu ambao umewekwa na kanisa, unahimizwa watu wafunge, watu wasali, kuliko kudhani kupenda mambo yatokee lakini pasipo kuyafanyia kazi. Kwa hivyo ASKOFU JOSEPHAT GWAJIMA, mimi nakupongeza. Mara kwa mara, karibu kila mwaka nimesikia kuna kuwa na kipindi cha kufunga, na pengine na watu wengine hualikwa hata huko waliko mbali kwamba fungeni pamoja, tufunge pamoja, twende mbele za Mungu, tumpelekee shida zetu apate kutusaidia. Basi utaratibu huu ni mzuri kwa sababu watumishi wa Mungu wamewekwa kwa ajili ya kuwakumbusha watu. Si kwamba watu hawajui neno la Mungu, hawajui nini kimeandikwa katika Biblia, lakini wanakumbushwa. Kwa hiyo utaratibu huu wa kuwakumbusha watu kufunga. Lakini pia yapo makanisa mengine ambayo yanahimiza watu kufunga, lakini mengine ukweli ni kwamba hayahimizi. Wanachukulia tu katika kipindi hiki rahisi tu, watu wanasubiri tu sherehe katika siku ya Pasaka, jambo ambalo si jema hata kidogo. Kwa hiyo ndugu yangu, ningependa kukusihi kwamba Ukitaka kufanikiwa katika mambo yako, usifikiri kwamba utapita njia rahisi. Ukitaka kufanikiwa katika huduma yako, usidhani kwamba utapita katika njia rahisi. Mambo mengine Bwana Yesu anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo kuna mambo mengine hayatawezekana kama hutachukua hatua ya kusali sana na kufunga, ili kwamba Mungu afungue milango na Mungu akutendee mahitaji yako. Kwa hivyo niwaalike watu wa Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma, katika kipindi hiki cha kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba fungeni, salini sana na jiepusheni na maovu, jiepusheni na uzinzi, jiepusheni na uasherati, jiepusheni. Hebu mtafuteni Mungu kwa bidii katika kipindi hiki, mtafuteni Mungu kwa bidii. Ninawasihi ndugu zangu, jiepusheni, hebu zivueni, jivueni mapambo yenu yote, hebu ondosheni yale mambo ambayo mnayapenda. Na ndio maana madhehebu mengine hujipaka majivu kama ishara ya kuelekea ya kujidhili, kujishusha na kusogea mbele za Mungu, kujiona si kitu. Kwa hivyo katika kipindi hiki ndugu zangu, ningependa kuwasihi tafadhali, mtafuteni Mungu kwa bidii, kwa nguvu ya ziada, kwa sababu yako mambo mengine hayatawezekana kwenye maisha yako. Kama unataka mambo yako yafanikiwe kwenye maisha, ufanikiwe katika biashara yako, ufanikiwe katika kazi yako, ufanikiwe katika huduma yako, basi uwatoe pepo, uponye magonjwa, uwape watu baraka nao wakabarikiwa. Basi kumbuka neno hili, Yesu anasema kwamba mambo mengine hayawezekani ila kwa kusali na kufunga. Unaweza ukamlaumu Mungu bure kwamba Mungu, mbona mimi nakuamini, naitii sheria yako, lakini mbona mambo haya hayatokei? Mbona mambo haya sifanikiwi? Mbona mambo yangu hayaendi? Kila kitu kama kimesimama. Lakini Biblia inasema, Yesu yuko very clear, yuko wazi kabisa, ameongea vizuri. Anasema lakini namna hii, anazungumzia lile tukio alilolifanya yeye. Anasema wakati mwingine jambo kama hili haliwezi kutokea ila kwa kusali na kufunga, kwa kusali na kufunga, kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo ndugu zangu, ninakusihi sana, hebu weka utaratibu wa kwako wewe na familia yako wa kusali na kufunga. Na ukiona watu wa Mungu wengine wanajiita manabii na mitume na kadhalika, wanafanya miujiza, lakini tabia zao haziendani sambamba na kusali na kufunga. Yaani ni watu ambao wana mambo ambayo hayaeleweki eleweki. Basi uwe na mashaka na miujiza yao kwamba haitoki kwa Mungu aliye hai. Maana si kila mtu asemaye Bwana Bwana ni wa Bwana. Kwa hivyo ndugu yangu, pia wapaswa kujihadhari. Lakini ukiona miujiza inatoka kwa mtumishi ambaye anafunga na kusali, wapaswa kuwa na imani naye. Anaweka utaratibu hata kanisani kwake wa watu wake kusali na kufunga. Uwe na imani na muujiza, na ujue muujiza huo utadumu maishani mwako, wala sio muujiza wa kuigiza. Mungu akusaidie kuelewa. Mungu akusaidie kutafuta, maana mambo ya dunia tunayatafuta kwa nguvu. Ni vema na mambo ya Mungu tukayatafuta kwa bidii, kwa kusali na kufunga. Na Mungu wa Israel aku.